Wizzo Brand na mjengoni hapa leo tumepata nafasi ya kuwa na Wizzo Brand na kipindi hewani hivi sasa ni Mtaa kwa Mtaa kutoka Jozi Media. Karibu sana Wizzo Brand. Kuna wanaokusikiliza hivi sasa wanatamani wanajiuliza Wizzo Brand ni nani?
Okay, shukran sana kwa kufika Jozi Media, nafasi kubwa sana kwa kuwa mimi ni upcoming artist nayejitafuta, so nikipata nafasi kama hii natamani kuitumia vizuri sana. Naitwa Wizzo Brand, ni msanii ninayeanza katika game ya
Okay, Wizzo Brand, na unatamani kuja kufanya kazi na msanii gani wa hapa Bongo ambaye unaona magoma yake anazidi kufanya poa yeye mwenyewe na magoma yake anazidi kuitikita sana? Ni msanii gani ambaye unatamani siku nikibahatika kufanya collab na huyu msanii naamini mambo yatakuwa poa?
oh, da. Msanii ambaye natamani kufanya naye collab kiukweli, siku yote nikipata bahati, nikipata nafasi labda, sawa. Ujue siku zote mtu ukitaka kufanya kitu na mtu, maana yake unapendezewa na vitu ambavyo anavifanya, si ndio? Kwa hiyo mimi kama mimi kiukweli napendezewa na wasanii wengi sana Bongo ambao wanafanya vizuri, wapo wengi. Kuna wasanii ambao hawajaanza kitambo sana wanafanya vizuri, unajua wapo wengi kama kina Marioo, kina nani, kina Jay Melody, kina Mbosso na nini. Lakini kuna wasanii ambao yani wana heshima katika yani game, unajua wamefanya tangu anaanza labda mpaka dakika hii bado anafanya vizuri. Ndio msanii ambaye mimi natamani kuja kufanya naye, na sio mwingine ni Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye namkubali tangu namfahamu nyimbo yake ya kwanza mpaka leo hii, yani ile love ambayo jinsi namkubali mpaka leo haijawahi kupungua. Lakini kuna wasanii wengine, nasema hivyo kwa kuwa wasanii wengine kuna wasanii ambao wanakuja wanafanya vizuri, lakini wanakuwa kama wanabahatisha hivi. Kwa hiyo Diamond mimi namuonaga ni msanii ambaye anafanya vizuri kila siku itwayo leo, anazidi kutoboa, yani anazidi kutufanya mziki wetu ufika mbali zaidi. Kwa hiyo ndo msanii ambaye nawishi siku moja nikipata nafasi niweze kufanya naye collab ikija kutokea.
Wizzo Brand, kwa hiyo ikitokea sasa hivi umesainiwa pale WCB ndio umeshakuwa memba wa Wasafi, utajisikia vipi sasa hivi umeanza kufanya kazi na wakina Mbosso, wakina Diamond, wakina Zuchu? Kwako itakuwa ni mojawapo ya furaha sana. Eti au ni unatamani tu ufanye collab na Diamond, au unatamani tu nyimbo yako yoyote umshirikishe Diamond, au ndio unatamani kabisa uwe msanii chini ya Diamond?
Da, itakuwa moja ya ndoto yangu kubwa kutimia kiukweli, kwa kuwa unajua kuna kitu kikifanya kinakuwa afadhali, afu kuna kitu kikifanya kinakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kufanya collab, yani kufanya tu naye collab itakuwa afadhali, nitafurahi nini, nimetimiza ndoto yangu pia. Ila nikiwa karibu yake, yani itakuwa, yani furaha itakuwa zaidi, kwa kuwa yani nitajihisi kwamba sijui nitafanya sherehe gani mimi kiukweli. Ni swala ambalo nitafurahia sana kiukweli, yani ni ndoto yangu mimi, hata kama ikija kutokea labda lebo ya nje ya nje ya Tanzania labda, sawa, imekuja labda imenichukua, sijui umeelewa, imenichukua labda kubwa, kwa sababu una lebo kubwa zaidi ya Wasafi, unajua. Lakini ikinichukua sitofurahi kama nikiwa Wasafi. Yani Wasafi ni moyo, yani unajua kuna kitu kile ambacho kipo moyoni na kuna kitu labda kwa sababu labda pale ile ni kubwa kwamba itanipeleka sehemu fulani, lakini hii naipenda hata kama ipo level fulani naipenda. Kwa hiyo pale mimi nina mapenzi na hapo tu. Kwa hiyo nikisogea pale, nikisogea hata kidogo tu itakuwa furaha sana sana sana. Okay, kwanza mimi kabla ya kuwa mwenyewe hivi nilikuwa na kundi. Kuna nyimbo tulitoaga ilikuwa inaitwa My Lady. Kundi letu ilikuwa inaitwa GMT. Tulifanyaga nyimbo fulani ilisogea sogea kidogo. Baada ya hapo unajua makundi tena ya dumu. Kundi alikudumu, tukawa tumevurugana, kila mtu anafanya kazi zake sasa hivi. Kuna nyimbo nilitoa inaitwa Nishajiweka.
Mimi nakusema kwa ubaya.
Nimeshirikisha bidada mmoja anaitwa Sani. Kuna nyingine inaitwa Amekuza, nimefanya mwenyewe. Na ndio nyimbo ambazo zina video, na nyimbo kama 4 hivi YouTube pale. Kwa mbili zina video, mbili zipo audio. Ya moja inaitwa Nishajiweka, nyingine inaitwa Amekuza ambao nimefanya peke yangu. Hiyo Nishajiweka nimefanya na huyo bidada anaitwa Sani. Na ndio nyimbo zimesogea sogea. Ya.
Wizzo Brand, utaweza kutuambia ni changamoto gani zilizopelekea mpaka group lenu kuweza kufa ambalo mlikuwa mmeshaliandaa na mlikuwa mnafanya poa, lakini baadaye kila mtu kuweza kufuata maisha yake?
Changamoto ni kwamba wakati tunaanza kundi letu tulikuwa na uongozi. Uongozi ambaye alikuwa anasimamia masuala audio, video, kila kitu. Kwa hiyo ikafikia kipindi sasa kama akawa amekata tamaa hivi, yule bosi akawa amekata tamaa.
Kwa sababu tukajikuta na sisi tunashindwa tunaanzia wapi? Unajua, kwa sababu kama alituachia Sanchi ya Panda, unajua. Kwa hiyo sisi tukashindwa tunaendelea wapi, kwa sababu sisi tulikuwa tunamtegemea kila kitu, tukawa tumeshindwa. Kwa hiyo tukajikuta sasa kila mtu anakuwa busy, ile kuwa busy, ndio tukajikuta hivyo tumeachana bila kuambiana kwamba bwana kila mmoja afanye yake, ila tu vile kuna vitu unaona kabisa mbona hapa ngoja nifanye mambo mengine, nijitafute mwenyewe, labda nifanye kazi, nijipambanie mwenyewe. Huwezi kufanya kazi wewe ukapambania wenzako, hujakuwa tena meneja, wewe ni msanii, inabidi ujipambanie sasa kivyako. Kwa hiyo ndio likavurugika kiivo, kila mmoja akawa anafanya kazi zake. Yeah.
Shukran sana Wizzo Brand kwa kuweza kuwepo hapo Jozi Media, na unaweza kuambia mashabiki wanaokusikiliza hivi sasa kwenye digital platform zako unapatikana vipi?
Okay, kwa mitandao yangu ya kijamii natumia hivyo hivyo Wizzo Brand, haina mambo mengi. Ukiingia pale YouTube andika WHIZZO, unaacha nafasi, unaandika brand ambao ni BRAND, haina mambo mengi. Ukiingia pia TikTok hivyo hivyo, ukiingia Instagram unaiunga, haina nafasi hivyo. Shukrani sana Jozi Media kwa support yenu, na naamini mashabiki wamenisikia na naamini watanifuatilia kama inavyotakiwa. Asanteni sana sana sana.